ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, katika mada yetu ya hikma tunayoendelea nayo, tulifikia katika kuelezea mambo yanayomziwilia mtu asiweze kuwa na sifa hii ya hikma, ambazo wanazuoni waziita ni mawani'ul hikma. Tulieleza katika mambo haya ni sifa ya hasira, ghadhab, matamanio, kujipenda na kuwapenda waliohusiana na wewe na kilichohusiana na wewe, kama mtu kujipenda nafsi yake, familia yake, mazingira yake, kwa kiasi cha kutupa mipaka, akakosa zipimo za kutumia akili yake katika mapenzi yake. Pia tukazungumzia sifa ya kutokiamini, fukdanu thiqa, ni moya inaomfanya mtu akose hikma. Kumalizia leo katika mambo haya ni tabia ya mtu kupenda kutumia fikra zilizo tayari ambazo zishapikwa. Na ili kufafanua mambo haya, itabidi tutoe mifano na maelezo. Mwanadamu mwenye hikma, na napenda sana haya ninayoeleza sasa yatumike katika misingi mingi sana. Katika sifa ya hikma ni kuwa na tawazun, ni kuweza kubalance, usilalie huku wala huku. Hakuna mtu anaoweza kufanya jambo lake kwa kubuni fikra mpya zote. Yaani ni maana hataki kujifaidisha na khibra na tajruba za watu wengine. Hicho sio kitu ninachokikusudia mimi, bali mwanadamu ni ule anaosoma ya watu wengine. Mwanadamu ni yule akitaka kuandaa jambo lolote, mradi wowote, hujaribu kusoma waliomtangulia, waliofanya kama yale, akajifaidisha nao. Na hii ndio maana Qur'ani ikatuelezea sifa. Lengo la Qur'ani ilipoleta thuluthi ya Qur'ani au zaidi, yaeleza habari za waliopita, waliowema, walio waovu, mitume na watu wa kawaida. Na utaona mara nyingi kisha yakwambia i'tabiru, zingatiani, somani, tukuani mawaidha. Laqad kana fi qasasihim ibra, mauidha, dhikra. Lakini haimaanishi kutukua fikra za watu na kutukua mawaidha kwenye fikra za watu, haimaanishi kwa lugha za kieo copy paste, kwamba wewe utatukua kila lilofanyika kule ulileta ulifanya. Huo ni uzivu wa kufikiri, huo ni uzembe wa ubunifu, umeshindwa kubuni kitu kipya. Sasa kuna baadhi ya watu wanao tabia hii katika jambo lolote, Hata katika wasomi leo, hususan katika zitu za research, utakuta watu wanapopoa attachment za research katika zuo zikuu. Leo huenda ka Google, sababu Google mashallah, unachokiandika itakuletea makala yoyote utakaokupoa wewe. Nenda kafanya research kuhusu jambo fulani, nenda kafanya research kuhusu jambo fulani, tukua tu ile headline wewe iweke kwenye nini, kwenye Google, itakuletea articles kadha wa kadha zilizoandikwa kuhusu mambo yale. Utakuta baadhi ya jamaa zitukua zifanye nini, ndio hiyo watakopi apaste, apeleke ni research yake. Hiyo ndio nakusudia mimi inayoitwa katika lugha ya wanazuoni wanasema sifa inayomnyima mtu kuwa na hikma ni wirathatul afkar, au kwa lugha zingine ni al-imanu bil amali bil afkari aljahiza, ni kuwa na imani kuzitumia fikra zilizo tayari zishafanyiwa kazi, ambao ni kinyume, haikupi experience. Watu wengi leo wataka kufaulu, lakini kuna tofauti ya mtu aliyofaulu kwa kutungwa alipo akawekwa pale mahala pa kufaulu, ambao pengine ni safari ya miaka 10, atoke hapa apite hapa aanguke hapa ategane hapa mpaka afike kuambiwa ni nani ni naje. Sasa sisi hatuitaki hii ya katikati, tutaruka hapa twaja hapa. Huyu atakuwa ni mtu amefaulu, lakini ni najih biduni khibra, ni najih biduni tajruba. Amefaulu lakini hana experience yoyote, hawezi. Lau kuna siku ataanguka pale, hawezi kujua atarudi vipi, hawezi kujua. Waweza kumkuta mtu leo ameanza ni maskini, amefanya biashara, ameuza ng'ombe, ameuza zitambara, ameuza tishu, ameuza makaa. Ukishtuka baada ya miaka 10 siye tena yule. Yule Mungu akajalia akampa mtihani, siku akaja akaanguka akaukosa utajiri ule, ajua barabara ya kurudi pale alipokuwepo, kwa sababu hakuurithi utajiri ule. Kinyume na ule alioinuka nyumbani akaambiwa babako na mamako nani ni matajiri, akaunti ziko tayari, magari yako tayari, mashamba yako tayari, maduka yako tayari. Siku kukitokea lolote la kufilisika, hawezi kujua atarudi vipi pale alipopakuta. Na ndio tunaosema hakuna shortcut katika maisha, hakuna shortcut chochote, hata ilmu, hakuna shortcut katika ilmu. Kuna experience fulani lazima uipitie. Kule kuwa mwanafunzi kwako, kule kuketi kwako boarding, kule kupigwa kwako mabati, kule kutumwa, kule kama sisi tukitukua zikebe wanakutilia mai chuoni, kule kupekwa shamba kutukua makuti, kule kusuka manini majambi, ile yote ni experience imekuja kukusanyika leo, imeunda utu wako. Na hapa ndipo nakwambia jizoezeshe, kwa sababu akili ni kiungo ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, ukikitumia chapanuka, ukikilalisha chafinyika. Akili ni kama wanaposema Waarabu ni matati, ni kama mpira. Waweza kuwa ni nchi moja na ukiuvuta ukawa nchi mbili, na ukiuvuta ukawa nchi tatu, na ukiuvuta ukawa nchi 10. Lakini inategemea waivuta ama huivuti. Ukiiwata itabaki pale pale nchi na itarudi. Kila ukitaka akili yako iwe kubwa, itumie katika kufikiri, itumie katika experience, itumie katika mambo, changamoto tofauti tofauti. Itakwama, itakupa jibu, itakwama, itakupa jibu, itakwenda mahali utakuwa uko na majibu mkononi. Kwa hivyo utakuta katika sifa za watu wenye hikma ni ubunifu.
Tukitaka kujikosoa jamii yetu sisi jamii yetu, katika tatizo kubwa tulilonalo ni upungufu wa ubunifu. Utakuta tangu tuwadirike wazee mpaka tumekuja sisi, mai huuzwa sampuli ile ile kwenye ndoo na gilasi, kwenye ndoo na gilasi. Huwezi kupata siku mtu papa ametoka kitu kile kile amecreate fikra nyingine katika kukiuza. Sisi tunataka copy paste. Baba alikuwa akiuza duka la ration, mimi huuza duka la ration vile vile, ufunua sukari robo robo na shilingi 10 10 na mayai shilingi 10 10, basi vile vile, kama qala Allah Ta'ala. Yaani kama wahi umeteremshwa watu wafuate vile vile. Na that's why utakuta kuna baadhi ya watu wazazi wao waliweza kutengeneza zitu wakati wao zikawatajirisha, wakawarithisha vijana zao wakafilisika. Kwa nini? Kwa sababu walishindwa kuzibadilisha zile zile rasilimali ziende sambamba na wakati wao. Na hii nataka kuelewa na kufahamu na kuielewa soko, demand za soko zikoje, kwa sababu soko yahukumiwa na kanuni la ardhi wa talab. Wasema mathalan, wakati ule ilikuwa demand ni mahamri, ni kaimati, ni bajia, ikienda. Leo demand ni nini? Ni kidheri, ni sukuma wiki, kwa sababu soko imebadilika. Wewe watarget soko ya watu sio wale waliokuwepo pale, matakwa yao sio waliokuwepo pale. Kisha umeketi pale kwamba mimi babangu alikizanya madishi matatu ya bajia, mimi nusu dishi alimaliziki. Sheikh, wakati wa babako walajibajia walikuwepo wengi, leo hakuna tena wale. Hilo hilo dishi waweza kulibadilisha ndani ukazanya nini kingine. Ubunifu, opportunities za biashara zipo. Mtu hawezi kuniambia kwamba Lamu imekufa kiuchumi wakati anaambia wakati tulipokuwa na population ya 5,000 uchumi wetu ni mzuri. Leo tuko na population, nazungumza hapa kisiwani tu, mimi sizungumzi Lamu County. Leo tuko na population ya 30,000, unaambia hakuna biashara, haingia kilini. Unless hao watu 30,000 wamekuja na tembe hula hawali. Huwezi kuniambia habari hizi kwamba kazi ni nini, sababu soko imepanuka, population imepanuka. Ni kwamba wewe umeshindwa kuielewa soko inavyobadilika na demand za watu zinavyobadilika, na bidhaa yako utakao kuipeana ni bidhaa aina gani. Umekosa ubunifu, sababu wataka kwenda na fikra za kurithi tu, copy copy nini paste. Na ndio matatizo tulionayo. Lakini nafasi za biashara zipo, tena hali ya juu. Ni jinsi ya sisi kuketi kufikiri, sote kufikiri. Na mtu ametoka huko amesoma amemaliza, akija nyumbani siku senti amepewa 200,000, nataka kufanya biashara, ataangalia. Unajua pale pale jiranini kuna jamaa amefungua duka na mimi nataka kufungua duka. Kuna jamaa amefungua kinyozi na mimi nataka kufanya nini? Nataka kufungua kinyozi. Kuna jamaa pale siku amefungua kiwanda na mimi nataka kufanya nini? Kufungua kiwanda. Kisha kiwanda chako ama kinyozi chako ama kibanda chako umekifungua, nga umefanya mabadiliko yoyote ama yale yale? Ubunifu. Kwa hivyo ni lazima akili itumike, akili ifanye kazi. Ndugu zangu, twachelewa sisi na katika tabia yetu moja nyingine inayofanya tuchelewe sisi, hucha mabadiliko, hucha sana mabadiliko, hucha kubadilika, na twatukua long time mpaka ku make decision kwamba kumbe si hivi ni hivi, kumbe mambo yenda mwenyewe. Al-amalu bil afkari al-jahiza, kuzifanyia kazi fikra zilizo tayari, kwa lugha za kikwetu kuiziisha akili. Kuwa mbunifu, kabiliana na changamoto zako, tengeneza fikra mpya, tengeneza mikakati Mipya. Ulimwengu enda hivyo. Mmoja katika marafiki zangu ana mfano mmoja unena sana, wa hikma sana. Jisome wewe tu kutoka kuzaa mamako mpaka hapo ulipofika, umbadilisha mavazi mara ngapi? Kiwango cha mavazi umekibadilisha mara ngapi? Nguo uliokuwa ukivaa ukiwa na miezi 6 uliweza kuivaa ulipokuwa na miaka 2? Huwezi. Nguo uliokuwa ukivaa wakati wa miaka 2 uliweza kuivaa ukiwa na miaka 4? Wahakadha, endelea endelea, kama utaweza kuhesabu zile namba, sijui utautoa ni ya mwaka mmoja, ya miezi 6, mpaka ulipofika mwili ukatulia, ukawa haubadiliki tena. Yale zile stages za zile nguo ni ngapi? That means umebadilika mara ngapi wewe? Na ukabadilisha nguo. Isitoshe, sio tu kubadilisha size ya nguo, wabadilisha mitindo ya nguo. Waweza kuwa kimo ni hiki hiki changu sasa, mimi si tena mrefu zaidi hapo, lakini style ambayo nilikuwa nikivaa kabla ya miaka 10 ya kubalika niivae sasa. Style ya mavazi yako uliokivaa ukiwa na miaka 20 waweza kuivaa ukiwa na miaka 40 au miaka 50. Mikato yako yenyewe, endelea, kila kitu tabadilika, na hili ndio maisha. Usiketi tu ukaiangalia amu iwe ni ile ile tu. Amu kwa babu ilikuwa ni ile ile, amu kwa baba ni ile ile, na wewe wataka iwe ni ile ile, na unaishi maisha yale yale. Ni kinyume na kanuni za nini? Za kijamii. Maisha yabadilika. Naam, kuna misingi haibadiliki, isifahamike makosa. Na hii sasa kuna ni mada ndefu leo kwa maulama wanaita fiqhu thabiti wal mutaghayyir. Uislamu pia una ahkam thabita hazibadiliki, una na ahkam mutaghayyira, kuna na hukumu zabadilika bitaghayyuri zamani wal makan, kwa kubadilika zama. Na hii ndio katika fiqh ya Kiislamu. Hata mkiingia katika mtandao utaona leo ndio research kubwa zilizoko, inaitwa fiqhu thabiti wal mutaghayyir. Na ahkam zabadilika kulingana na mabadiliko ya nini, ya wakati. Na haya ni mambo marefu, siwezi kuingia hapa, na yataka misingi fulani ya kielimu kuweza kuyafahamu. Vitu zabadilika. Yaweza kuwa kuna mambo fulani kipindi fulani yakawa yana hukumu tofauti na kipindi fulani yakawa na hukumu tofauti. Na kwa asoelewa kama sasa ni vipi mambo haya, maana maneno ni halali, maana maneno ni haramu. La, situation. Huwezi kuimplement leo hukumu za jihadi katika mazingira ambayo si ya jihadi, waweza? Huwezi wewe leo kuimplement hukumu za uhusiano baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika hali ya amani na katika hali ya zita, hazikuwa aina moja, hazikuwa aina moja. Kuna wakati tunaweza kuwa katika hali si ya amani tuka-implement hukumu za kuharamisha mpaka kununua bidhaa kutoka kwao, na tuko katika zita za kiuchumi. Kuna na wakati hatuko kwenye zita, haina maana uniletee hukumu hizo wewe kwamba usinunue kitu fulani kwa mtu fulani. Hukumu zabadilika kulingana na wakati, kulingana na situation, kulingana na nini, na dhurufu. Katika mambo mengine yanayozuia mtu kuwa na hikma, akili yake kufanya kazi na busara, ni atawafuqul ijtimai, kupenda kufuata mrengo, kupenda kufuata mrengo. Kuna watu hucha wave kushinda kumcha Mungu. Mrengo unaokusudia hapa ni ile wave ya kijamii, kwamba wewe wafika mahali watu hufanya hivi, watu hunena hivi, watu kadhaa, kenda ikakutia pingu, zikakutia pingu, zikakutia pingu, mpaka ukaigandisha akili yako, kwa sababu hutaki uonekane utakwenda kinyume na wewe. Kwa hiyo hakuna kucreate kitu kingine. That's why hapa nataka kupiga mfano mmoja mimi, Mpaka bara India, tunasafirisha bidhaa, chakula, karafuu, mikoko. Tuna senta zetu za kielimu. Kabla ya 60 huko nyuma kuna madrasa, zuo zile za wenye mtakuwa nasari au mtakuwa primary, haijalishi. Lakini hiyo nasari si kitu kipya tuletewa, ni kitu tulikuwa tuko tunacho. Chuo baada ya kwetu, chuo ndio nini? Ndio nasari, na madrasa ndio nini? Ndio skuli. Ndani ya zuo zile watoto wakisomeshwa curriculum iliyokuwa ikiendesha zuo zile, kwa sababu leo twendeni kwenye education, twendeni kwenye education na philosophy za education na nini, wasemaje? Wasema curriculum bora ni ile inaomuunda mtu ambaye ataweza kufit katika jamii yake, sivyo? Sivyo wanavyosema? Curriculum, best curriculum sio ile itamuunda mtu wa kuishi mwezini, sio ile itamuunda mtu wa kuishi. Best curriculum ni ile ambao mwanafunzi akimaliza, akiingia katika jamii yake, hupekwa gari aweza, hupekwa ndege aweza, huyazwa fomu kwa kizungu aweza, hufanywa yani yale yaliyoko kwenye jamii yake aweza kuyafanya. Kwa lugha ya Kiarabu inaitwa atakayufu lijtimai, ataweza kuingiliana kijamii katika community yake. Hiyo ndio curriculum best. Sasa curriculum ya madrasa na ya zuo wakati ule ilikuwa ikimtengeneza mtu akifiti katika jamii yake, hakukuwa na problem, kwa sababu wakati ule hakukuwa na Mwingereza, hatukuhitaji mtu akitoka chuoni azungumze Kizungu, ya kuzungumza na nani Kizungu? Unajua sometimes tusiketi tukalaumu tu sisi. Wakati ule barua huandikwa kwa hati za Kiarabu. Sasa wewe unifundisha ABCD ndio kuifanyia. Mfano sasa hivi mimi niamue Swafaa Academy tuanze kufundisha Kichina. Okay, nimetoka mtu ajua Kichina. Atafiti wapi? Ha? Yule kwenda kumuuliza imamu, hii ilmu ya kuyua nasaba vipi ya imamu? Mimi nitakwenda kuspecialize kuyua huyu mwana wa fulani na nini mwana wa huyu kwa huyu, sio ameingiliana na hii zile ukaziua zile kuona nini fanya. Akamwambia dhalika ilmu la yadhurru man jahilahu wala yanfa'u man alimahu. Hiyo ni elimu asiyojua hadhuriki na ayuao haimnufaishi. Then don't waste your time. Ehe, umeiua nitakufanya nini? Si kila kitu uyua tu, umezee kuyua leo impact yake nini katika maisha yako na katika nini yako. Sasa ukisoma ile mifumo ya madrasa kabla ya ukoloni ilikuwa ikimtengeneza mtu kwa upande wa lugha. Kiswahili huandikwa kwa Kiarabu, watu maneno ya Kiswahili asilimia kadhaa ya nini? Ya Kiarabu. Culture ya nani? Ya Kiislamu. Madrasa ya kutengeneza kwa culture gani? Ya Kiislamu. Kazi zilizoko huku nje ni kazi gani? Wataka kuwa karani waweza, wataka kuwa kadhi waweza. Zuo za kufundisha kukalafati, zuo za kufundisha kusuka makuti, zuo za kufundisha kusuka nini masogi na kutia zito kofia na ukitoka wewe kazi ziliyoko katika mui wafit. Na that's why wazee wetu wametoka kwenye zuo zile, wametuea sisi, wametulisha mpaka tumefika tulipofika, wala hawakufa kwa ndani. Na pambizoni mwa madrasa na zuo kulikuwa na zile ziamkuliwao technical school, sijui ndio utasikia kulikuwa kuna kiwanda cha mzee Dar es Salaam, ndio utasikia kulikuwa kuna mzee Ali Ali kufundisha watu mambo ya wiring, ndio utasikia kulikuwa kuna marhamu bwana Bin Ali kufundisha watu mambo ya wiring, ndio utasikia siku kulikuwa kuna kiwanda cha nani pale langoni, watu wakaenda, mwingine kumaliza madrasa au mwingine muona mwana amesikia chumba cha tano cha sita hazipandi mambo ya nahau na balagha, alikishika mkono akimpeleka mwalimu kiwandani, kwamba bwana huyu nimekuletea mfundishe nini? Mfundishe kazi. Akitoka baada ya miaka miwili miaka mitatu amegraduate pale. Atakuwa wakati ule alikuwa mtu ukitaka kuundwa kitanda hakuulizi shahada yako, mpaka wewe utamuonesha degree.
Majumba yote ambayo wao wazungu ya kutoka uzunguni kuyatembelea huku walioyajenga hawakuwa na digrii. Ilikuwa julikana fundi fulani hodari, fundi fulani ni muundaji jahazi, fundi fulani kadha. Zote zile ni zuo zetu. Sio, umeelewa vizuri sana? Wapi tulifeli? Ndipo pale ninapokuambia maisha yabadilika, sio linaofaa leo lafaa kila siku. Alipokuja mkoloni, na haya mambo marefu, akatuvundia mizizi yetu ya kistaarabu na ya nini, na makala naandika karibu peji 15 20, karibu nafikiri baada ya kama siku 4 5 niko katika nini za mwisho, na yaita briji tatu za utamaduni. Briji tatu nitayasambaza karibu katika mitandao ya kijamii. Briji tatu za utamaduni. Kuvundwa briji hizi tatu ndio sisi tulipotea: nyumba, madrasa, msikiti. Hizi tunaziita Sheikh Al-Allama Ayatullah Sheikh Muhammad Mahdi Al-Asifi asema mapambano ya zita za kikoloni yalianza hapa. Walikuja wakatuona tuna very strong bridge tatu za kutuunganisha na enzi zetu, wakazibomoa, wakatupa mbalaa. Na sisi wakati tukabomolewa bridge hizi katika tulichangia kuchelewa kufahamu demand za soko. Nikirudi kwa lugha za kibiashara, kama leo nasema duka lile lile alikuwa akiuza tokaa ya kupima kwa kilo, simiti ya kupima kwa kilo, ndio leo mtajirisha babangu na babu yangu. Lakini nilipokuja wakati wangu nikasahau kwamba hapa sasa si mahala tena patokaa ya kilo na simiti ya nini ya kilo, nikachelewa kushindwa kulibadilisha lile duka na kutengenezwa curriculum katika hizi madrasa na katika hizi zuo ambao itaweza kumtengeneza mtu akitoka afit katika mahitaji ya kijamii. Sababu leo mtoto atatoka madrasa ayua Kiarabu kama mimi mfano, kumetoka nafasi za kazi, nimekwenda kuapply, kenda mmeambiwa ustadhi ete shahada ya form 4 sina. Kiingereza sio, najua tu kile cha what you want, kile cha kawaida, sio? Na mimi nataka kuwa kadhi, nataka kuandika notes za mahakama za nini zote ziandike nini Kiingereza. Kaambiwa huqualify. Ndio haya yamekuwa makazi baada ya makazi. Kwa huyo watu sampuli sampuli wakiwa makadhi, na wale wafaao kuwa makadhi hawawezi kuwa makadhi. Umeona mahala tulipopotea sisi. Ndio hapa ninaposema pana haja sana ya kujua kubadilika chap chap, kwamba mimi sivai tena small, sasa navaa nini? Shati la large. Uking'ang'ana nalo utapita umelirarua huku, mara umelipasua huku, na ni ule ule na ni vile vile. Na hiki ni kiswa kirefu tukitaka kuzungumza mambo ya vipi tutarudi, na alhamdulillah utakuta leo sauti zimeanza hizi zinaoitwa integration sijui nini, hizi zote ni katika turning kwamba oh, kule tulipotoka ndipo kulikuwa kwetu, we have to go back. Lakini sasa vipi tutarudi? Si copy paste, sio tukirudishe kile kile. Maana kuna wengine kwambia kaka kile chuo cha mwalimu mkuu kirudishwe. Si hivyo, turudishe values zile, turudishe misingi, philosophy iliyokuwepo pale, ambayo ikikutengeneza wewe uzalendo wako, uswahili wako, maadili yako. Leo kama alivyosema yule mkubwa wa taaluma alopekwa Uingereza, alopekwa India na Uingereza, akusimamia policy, atakwenda kuwekwa policy wakati wa ukoloni ya education Uingereza, akasema kwamba the aim, lengo kubwa la education ya Muhindi iliyopelekwa ya Wahindi iliyopelekwa na Muingereza ni kumtengeneza Muhindi ambaye ni Indian by birth, ni Muhindi wa kuzaliwa, lakini ni Muingereza by values.
Yeye mwenyewe ajiita nani? Rangi yake ni nani? Ya Kihindi. Nyee zake ni za nini? Ni za Kihindi. Lakini value zake anazozitumia kufikiri ni za nini? Ni za Kiingereza. Na ndio sisi Waswahili by birth, lakini wazungu by value. Na utakuta namna tunavyoyapima mambo huyapima kizungu. Ndio leo utasikia mtu kwambia Friday nini, kwa kama Jumapili. Unaona? Yaani wewe umeulizwa kama Muislamu na asiyekuwa Muislamu ataka uieleze Friday ni nini kulingana na philosophy ya nini ya Kiislamu. Because you huna philosophy ya Kiislamu, wenda kuichukua philosophy ya nani? Ya Jumapili. Wamwambia kama Jumapili. Jumapili nini? Ndio siku alipumzika Mungu baada ya kuumba mbingu na ardhi, sio siku sita. So that's why niwaambia kwamba Mungu wenu nyinyi alipumzika Juma, sio? Hili ni kukosa, hatuwezi kuzieleza zitu kwa sababu hatuna philosophy yetu ya Kiislamu. Yapokonywa hapa mahali kama hapa. Na ndio hii curriculum inavyotulelea, inatulelea hivyo. Atawafuku lijtimai ni moja inatuizibilia sisi sifa ya hikma. Ya mwisho namaliza leo, nifunge hotuba yangu. Siku zitakazokuja tukiwa hai na uzima, nianze kueleza vipi utaweza kujifanya uwe na hikma. Hizi ni pingamizi. Sasa ni mambo gani ufanye ya kufanya wewe uwe na hikma? La mwisho leo ni amaliyatu ghasli dima, Kiingereza wanaita brainwash. Wajua, huenda wakati ukawa wewe una akili yako, una fikra zako, una busara yako, na wamiliki ziungo zote za kufikiri na kubuni na kucreate, lakini wave ya propaganda ikawa ni nguvu sana mpaka ikakukosesha wewe kuziamini fikra zako. Hapa mfano sisi Waislamu na inavyojulikana twaamini Mungu na twamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na twaamini siku ya nini? Siku ya Kiyama, na twaamini kwamba sharia yetu ndio sharia perfect, sivyo ilivyo? Na huwa tuko tayari kuiandikia kwenye mitandao na kuisifu kwamba ndio it is the solution. Lakini hebu kila mmoja ajiangalie, kuna wakati kuja ukaingia mahali wewe peke yako ukakuta watu wanaume na wanawake hupeana mikono, na wewe muamini Mungu, na wewe muamini Mtume, na wewe waamini kwamba hukumu zako ndio perfect kushinda zingine. Lakini kwa kuwa kuna wewe kwamba wewe ukiwa ni mtu sampuli hili utakuwa ni mtu kutu, utakuwa ni mtu zuka, utakuwa ni mtu huyaendelea, uta compromise ili usionekane mzuka. Utakubidi ufanye nini? Upeane. Na wakati wewe upeana mkono, akili yako, dhamiri yako yakwambia hili ninalolifanya nini? Ni makosa. Lakini nalifanya kwa sababu gani? Kwa sababu ya propaganda na brain nini? Brainwash. Na mimi nimetoa mfano mdogo wa kutoa mikono, kuna na mifano mingi ya kucompromise. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu za propaganda. Ufika mahali mtu akashindwa mpaka kunena itikadi yangu ni kadhaa. Ufika mahali mtu akashindwa kunena mimi naamini hivi, si katika dini. Ufika mahali ndo zile dini, utasikia watu wameingia kwenye kongamano, kwenye warsha, kumeruka mjadala, kisha kutoka baadhi wanakuambia mimi nilikuwa siungi mkono yale na nilikuwa sikubaliani nayo. Shekhe, mbona pale hukuya challenge? Wewe pale ningetangiliwa bana, kwa yeye kisha hayo tangiliwe. Wamiliki facts, wamiliki hoja, una fikra zako zitoe, upigwi. Mimi sizungumzi masala ya kupigwa kwamba wala utahadharishwa nini maisha yako, lakini ile wave na propaganda na kwamba wewe lazima uende hivi na ukitokwenda hivi Namaliza hotuba yangu nikisema nchi kama mnavyoiona yaenda msole, yaenda msole msole. Na mara nyingine hawa viongozi wetu utafikiri ni watu wenye hikma, wenye busara, na mara nyingine utafikiri ni wahuni wa mitaani, bila ya kujali kwamba nyuma yao ndio kuna waziri mmoja wakati wa Mwalimu Nyerere alikuwa amepanda naye kwenye gari kuzungumza naye, akamwambia, mwalimu, waipeleka nchi wewe vibaya hii, watu kumbuka. Mwalimu akamjibu akamwambia, sasa mimi nitajuaje? Sasa mimi nitajuaje? Treni ndefu shekhe, nitajuaje mimi mpaka aliyoko mwisho kule wa treni? Yule akamjibu akamwambia, mwalimu, una side mirror, uone watu banduka huko nyuma? Ni kisa waqiia na wanukulia kutoka mwenyewe aliponiambia katika baadhi ya marafiki zangu wa Tanzania alikuwa wakati huo. So mwambia mwalimu, angalia side mirror, watu banduka huku, wewe upita na gari kwenye mashimo na upita nayo kwa mia, shekhe. Jamaa utokezana kwenye madirisha na nini, huna gari yako haina side mirror? Kaangalia huko nyuma, na hao waipeleka nchi bila ya side mirror. Hawataki kuangalia nyuma yao hizi milioni 40, hawataki kuangalia nyuma yao wakaangalia majirani zao, hawataki kuangalia amani ni kitu cha thamani kiasi kikubwa sana. Na waitezea nchi kama hii ambayo kuna siku watakuja kujuta, kwa sababu wenye kunena wanena adhabtu idha zada infajara, pressure ikizidi itafanya nini? Italipuka. Na hatutaki kushangilia upinzani sio na nini, lakini kuna mambo mengine kishenzi shekhe yanapofanyika. La wewe leo watu wa boti kutoka Mombasa clearance unapeleka mpaka Naivasha sijui wapi, nini watu wa nini? Kwa hoja gani utamkinaisha mtu? Isipokuwa tu ni kuleta uchochezi na kujenga hisia za watu kwamba sisi hatuhusiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa salama na atatulinda na atatupa viongozi ambao wataweza kujali maslaha ya hii nchi, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum tuflihun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu